Once again kutokea 2 + 5 4 Kenya, Tanasha Donna, muda mrefu kidogo bi mkubwa, mama umepotea kinomanoma mpaka watu wakawa wanajiuliza what is going on. Na moja kati ya kitu kizuri leo, mtazamaji wa HOT Hot Chamber, mimi ninakufahamisha tu pia kwamba Tanasha Donna si kwamba amefikia huko ambako tulianza kuamini kwamba huenda basi ameanza kabisa kupoteza hata mvuto wake na vitu vingine kibao, lakini leo kwa kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna hapa, raia wanamkumbusha pia Chibu Diamond Platnumz. Sijui kwa nini kila anachokifanya Tanasha Donna hapa ndani Diamond Platnumz huwa anatajwa, yaani braza wa kuitwaga Chibu huaga na kasolo moja ama niseme ana kasumba fulani hivi na wanawake zake hawa ambao ameachana nao, tena hawa ambao amezaa nao. Na kwa bahati mbaya pia wanawake wote ambao Diamond Platnumz amezaa nao wamekuwa masuperstar kwa kiasi kikubwa sana. Wako ambao pia hata hatukuwafahamu kiasi hiki, lakini baada ya kukutana na Chibu tu, braza ambaye ana nyota yake, of course hatuwezi kulipinga hili, Mwenyezi Mungu kambariki. Basi mtu yote ambaye anamsogelea karibu ama anakuwa naye karibu, nyota yake pia huwa inaenda viral sana. Utakubaliana na mimi kwamba Tanasha Donna hakuwa huyu Tanasha ambaye tumemfahamu kiasi hiki before yeye hajadeti na Diamond Platnumz. Namba huwa zinaenda kubwa sana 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 sana. Sawa, basi sio kesi, lakini nafikiri moja kati ya furaha ambayo wewe uko nayo leo ni kuona pia kama Hot Chamber tunakusogezea story ya Tanasha Donna, mwanamke ambaye mmemisi kwa muda mrefu sasa. Ni ilikuwa kama kuna time hapa katikati kumekuwa ukimya mkubwa sana wa Tanasha Donna. And leo ni kwa kitu ambacho amekifanya pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimeona pia maoni ya raia wengi ambayo yanaashiria basi kuonesha ni kwa namna gani walikuwa wamemisi Tanasha Donna. Yani kuna vitu unaweza ukavichukulia poa tu, but hii kitu mimi niliona tu kwamba Tanasha amepotelea wapi na mashabiki zake wanajisikia vipi, kwa sababu ukizingatia pia kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya siku za huku mwishoni hivi ambazo alianza kupiga kimya, alikuwa ameanza kupata mashabiki of course, kwa sababu ngoma ambayo alifanya na Diamond Platnumz inaitwa Gere ni ngoma ambayo ilienda mbali sana, na baadaye tukaona hatua nyingine zikiendelea za kimuziki. Kwa mfano, kuna time tuliona ana hatua zake za kimuziki huko nchini Nigeria pia, so tukasema da, inawezekana sister yetu sasa hivi ndo anaupiga mwingi na anakwenda kimataifa kabisa. Ngoma zikatoka nyingi tu, na kuna ngoma pia, ngoma yangu pendwa nafikiri hii ambayo aliifanya yeye pamoja na Mbosso Khan inaitwa Love au vipi bwana? Ni moja kati ya ngoma pendwa pia ambayo ilimfanya Tanasha kwenda mbali na muziki wake. Sasa kilimkuta nini bi mkubwa? Sawa. Mziki uko na mambo mengi ndugu zanguni, it's not a big deal, lakini sawa, ngoja nikufahamishe pia kwenye hii, lakini ujue pia Tanasha Donna yuko wapi sasa hivi na vitu gani vinaendelea kwenye maisha yake. Sasa ukizingatia baada ya yeye kuamua kuwa kimya, ule ukimya wake ukapelekea pia hata mwanae Naseeb JR Junior, mtoto ambaye anafanana kinoma noma na Chibu mwenyewe Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wanapenda kumuona, ukafanya basi hata kijana wetu kupotea kabisa kwenye ulimwengu wa social media, huku ambako tumekuwa tukiwaona watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya sifa ya familia ya Diamond Platnumz si kuwa kimya, yani kwenye mitandao kama hivi, eti unaona mtoto amekaa mwaka mzima haonekani kwenye mitandao, imekuwa sio kitu kizuri. Nafikiri Chibu mwenyewe pia anakuaga hapendi hizi mambo, lakini ni kitu ambayo imetokea kwa Tanasha Donna. Alizima yeye, kaamua kumzima na mtoto, lakini kubwa ni kwamba baadaye akaamua kabisa kumunfollow Diamond Platnumz kama baba mzazi wa Naseeb JR Junior. Tanasha amerudi, fahamu tu hivyo pia kwamba tayari amerudi kwa sababu jana ametupostia klipu ambazo zinamuonyesha kwanza amenawili bidada au vipi bwana? Wale ambao mlikuwa mnasema eti dada sijui kimemkuta nini na nini, hapana, haiko hivyo. Amerudi, amewaka, amependeza, lakini nimeona comment za watu wengi mmependezewa na muonekano wake huu mpya, namna ambavyo anatembea pia. Kuna bro ameandika hapa kwenye maoni anasema kumbe bado ni chombo kali tu hii hapa. Halafu kuna mwamba hapa, yeye ndo kaandika sasa kwa kirefu. Huyu ndio kaandika hii kitu kwa kirefu. And akimsisitiza pia Chibu kwamba bro, Pamoja na kwamba mpaka leo bado haujaoa na kuna story nyingi kuhusu wewe kuoa Zuchu na vitu vingine, lakini it's better kama ungeamua kumuoa Tanasha Donna na maisha yakaenda, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana mambo mengi, of course ametulizana. Ni wewe tu vile ambavyo umeshindwa kutulia na hili dodo hili. Sasa achana na hizi mambo ambazo wameziandika huyu mwamba hapa kuhusu Tanasha Donna na nini. Wabongo kama unavyofahamu, time ambayo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Tanasha Donna, ukifuatilia kwenye headline nyingi utagundua ni time ambayo Chibu alikuwa hana pia drama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani azifu ni kama Tanasha bwana huaga anamfanya Chibu anapoa sana. Yaani na Tanasha ni kama mwanamke ambaye hizi drama hizi amezizoea ama amekutana nazo tu kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini sio kasumba ama si tabia zake kabisa. Ndio maana basi alivyoanza kuishi mwenyewe amepooza. Ni tofauti na kama unamzungumzia Zari hivi, Wema, unamzungumzia Hamisa, unazungumza na watu kama kina Joke, unazungumzia watu kama kina Penny, watu kama kina okay sawa. So hivyo, kwa hiyo nimekupa tu baadhi ya watu ambao Chibu amepita nao na tunafahamu heka heka zao kwenye mitandao, tofauti na ambavyo anafanya dada yetu yeye anaitwa Tanasha Donna. Utakuwa unanielewa hapa, lakini niseme pia ni vizuri kwa namna ambavyo anafanya. Nafikiri kama ameamua kuquit hivi kwenye game kwa sababu mziki umekuwa mzito kwa upande wake, though pia alianza kupata mafans, lakini nafasi ambayo alitakiwa kuituma Diamond Platnumz baada ya kuwa na mahusiano naye, nafikiri hakutakiwa kuipoteza. Bahati mbaya pia ni kwamba mapenzi yako na nguvu yake, kwa hiyo huwezi ukang'ang'ania kubaki kwenye maumivu eti kwa sababu tu unataka muziki wako uendelee kwenda viral. Nafikiri hii pia Tanasha aliamua kulizingatia, that's why pia akaamua kumove on na maisha yake yakaendelea. Nafikiri ina sound poa kihivo au vipi? And nikukumbushe pia unaruhusiwa kuandika jumbe yako kupitia press ya maoni hapo chini, tukaenda sawa tu, pia ukazungumza chochote na kumshauri pia Tanasha Donna kuhusiana na music ambayo amekuwa akiifanya kutokea 2+54 Kenya kwa ndugu zetu, lakini pia unaweza kumtakia kila la heri. Unatamani kumuona Tanasha Donna anarudi kwenye game kwa mara nyingine kwa ile speed ya mwanzo, ama unatamani kumuona na quit na kuendelea na maisha yake ya kawaida kama ambavyo anafanya sasa hivi? Zungumza na mimi, press ni moja ya maoni hapo down, twende sawa. Click neno subscribe, lakini pia then utahakikisha una click hiyo neno inaitwa notification kengele, ili basi uwe wa kwanza kupata jumbe zetu na habari zetu mara pale ambapo zinakuwa zinatufikia mapema tu. Zile lawama za kuchelewa kupata info zetu unaweza kuzitatua mwenyewe kama ukitaka, au vipi vipi? Kuna baya kwani? Nafikiri kwa leo umefahamu pia machache kutoka 2+54 Kenya kwa ndugu zetu. Twende sawa, tunaweza kuzungumza mengine dakika chache ambazo zinakuja. Mimi naitwa Sam and I will be back soon.